Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa na maana makubwa. Sijui jamanini mnanifahamu hapa? Mi hakuna kitu ambacho kanitia dhiki kama nieleze jambo naende zangu tu. Mi sikuzoea hivyo. Mi nimezoea nimweleze mtu mpaka niseme nimesarenda bwana, huyu siwezi tena kukufahamisha. Lakini maadamu uwezo niko nao wa kukufahamisha, raha yangu nisiende kwenye nukta ya pili mpaka hii nukta ya kwanza iwe imefanya nini? Imefahamika. Huyu anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mwenye kupendwa na Mungu ana alama gani? Jawabu la Mtume halikuwa jibu, lilikuwa nini? Suala. Hebu nieleze we unaishi vipi? Kiakili wewe utasema huyu kaulizwa naye anauliza, sasa ndio vipi? Lakini ukielewa lile nilokuambia mimi, mtu amekuja amekuuliza, bwana, hebu niambie na mimi njia ya kwenda Bombo ni wapi? Ukamuuliza wewe unaijua njia ya Bombo ni ipi? Ni hii, ukishika moja kwa moja ukifika pale ukipita Mkwakwani pale sijui wapi unapinda hivi, ndio hiyo hiyo. Sasa hata yule umeona umekuwa rahisi wewe kumjibu. Ungeanza wewe, unajua barabara hii, unajua inaenda mpaka wapi? Unajua kisha utapinda wapi? Kazi kubwa. Kumbe mwenyewe alikuwa kwaweza kusailishia kazi. Sasa Mtume swalla sallam akataka kumjua huyu mtu, mwapi mimi nitamfahamisha haraka aelewe. Hebu nielezee wewe aishi vipi? Sasa hapa ndipo mpatakapo mimi mapasikilize. Sikiliza huyu mtu anavyoishi, alafu mimi na wewe tujiangalie tunavyoishi. Ikiwa twaishi, mwasikia spika vizuri? Spika mwasikia vizuri? Ikiwa mimi na wewe twaishi kama anavyoishi huyu, basi mimi na wewe twapendwa na Mungu. Ikiwa hatuishi kama anavyoishi huyu, hata ukaitwa ni jina tu umepewa. Kwani kila Muhammad ni Muhammad? Ha? Kwani kila Abdullah ni Abdullah? Kuna watu wanaitwa majina ya jina lenyewe zito, hata maswahaba hawakuitwa. Sasa kuna watu wanaitwa jina, ukilisikia jina ukasema huyu, haya majina peponi tu, lakini peponi hakuingii jina, peponi kutaingia mwenye jina, na huyu jina mwenye jina ataingia kwa matendo yake, haingii kwa majina yake. Haimaanishi ukiitwa Bilali unaenda kwa peponi. Sharti tu kuangalia Bilali wewe na yeye Bilali, na ule Bilali mnafanana. Bilali ule alikuwa akiadhini watu waje kuswali, wewe Bilali wewe waadhini watu wapigane. Sasa sawa, ni Bilali mbili, nyote Bilali, lakini matendo. Sasa huyu sahaba, sikiliza sasa hapo anajieleza. Sikiliza maelezo sasa hapo. Wewe ishi vipi? Asema ya Rasulullah, inni uhibbul khaira. Ha? Inni uhibbul khaira. Nini maana ya ibara? Mimi napenda mazuri, napenda mema. Na hapa kuna tofauti moja. Kuna kusema mimi, mtu unazingine anasema wewe waswali, sema mimi naswali. Mwambie mimi napenda haswa kuswali. Ni tofauti anayefanya na anayependa. Sengine mtu anaweza kwenda darasani na hapendi, au amini hilo. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi jana nimezungumza hapa, hadithi ambayo sote twaifahamu ni innamal a'malu, lakini hii hadithi si twahifadhi kipande hichi tu, innamal a'malu binniyat, kwisha. Kama hadithi imeishia hapo. Hii hadithi Mtume anaelezea kuwa kwenye jambo si haimaanishi wewe na wewe umo. Kuwa kwenye jambo, sisi sote hapa tuko msikitini, inshallah sote tuwe msikitini. Haimaanishi kila aliyoko msikitini yuko msikitini, haimaanishi kila aliyoko Maka anaithamini Maka. Wewe unaamini kuna watu wako Maka hawajawahi kuswali ule msikiti wa Maka? Waamini haya nikwambiao? Wallahi nakuapia, kuna watu wako Maka, wamezaliwa Maka na hawajawahi kuswali msikiti wa Maka. Sasa hadithi hii Mtume swalla sallam atuambia innamal a'malu, yani ibada kuifanya bila ya kuwa na nia ya kufanya ile ibada haikubaliki. Kwa nini wafunga? Watu wote wafunga. Kama walikuwa hawafungi wako watu hao hawako. Kuna mtu kamuuliza, bwana mara hii mashallah wafunga Ramadhani.
Bwana wote wafunga bwana, na mimi lazima mfunge nyumbani, au kwambia nyumbani kwa fungiwa. Maana kama alikuwa nyumbani hawafungi. Sasa Mtume swalla sallam asema innamal a'malu binniyat, ibada yoyote yazingatiwa nia yako katika kuifanya. Ili mwanzo tuelewe. Kisha wa innama, hakika amri na shani si jengine ni lipi? Likulli mriin, anapawa kila mtu, analipwa kila mtu maana kwa kiasi ya nia yake. We nia yako nini? Unaweza kuja hapa msikitini leo, nia yako nitaka kupiga picha na Sheikh Izzuddin, kwa nia yako kupiga picha. Unaweza kuja hapa msikitini, nia yako nitaka kumwangalia yule akizungumza, yazungumza vipi. Unaweza kuja hapa msikitini, nasikia na leo ndio siku ya kutolewa bahasha, kwa nia yako bahasha. Kila mmoja tukawa sote tuko msikitini, lakini kila mmoja akalipwa kwa nia yake. Wa innama likulli mri'in. Kama Mtume aliona maswahaba hawajafahamu akataka kuwekea wazi, asema nyinyi mmetoka Maka mkaja wapi? Hijra ni kutoka Maka kwenda wapi? Hijra ni maswahaba kutoka Maka kwenda wapi? Madina. Basi hakuna sehemu nyingine, usitafute. Wewe ukisikia wakati Mtume kukitajwa mji, jua Imam Maka au pengine kokote kutakuwa kwa chezo baina hapo Maka Madina, Maka Madina. Sasa maswahaba wote walitoka Maka wakaja wapi? Madina. Sawa sawa hapa. Lakini Mtume akasema nyinyi mliotoka Maka mkaja Madina mwatafautiana, kwa sababu kuna wengine hapo hawakutoka Maka kuja Madina kwa ajili ya Uislamu. Akasema faman kanat hijratuhu lidunia, yule aliotoka kwa ajili ya biashara, wateja wangu wote hawako tena Maka, wamekwenda wapi? Madina. Utabidi na wewe ndio wapi? Madina. Sasa kuna watu wateja wao ni walevi, ulevi umekatazwa mjini, atahama hahami mjini? Amehama kwa kupenda au amehama kufuata wateja? Sijui mmenifahamu hapa. Leo zamani hapa sisi tukiinukia hapa Tanga, hapa ndio wapi? Hapa nje hapa stendi, si ndio? Gari zote, gari zikisubiriana hapa, kina Tabasamu, kina magari yote yakisubiriana hapa. Taka kwenda gari za kwenda ulimwengu mzima utazipata hapa. Taka kwenda Ulaya, gari ni hapa hapa. Hapa hapa Malaila ndio yote akifanya fujo ni hapa hapa ilikuwa. Leo kumepigwa marufuku, imekuwa leo Kange, wende Kange. Sasa wewe wataka abiria, sema mimi nitabaki hapa hapa. Abiria wako Kange, itakubidi wewe utoke hapa kwa uende wapi? Kange. Kwa umeenda Kange kwa ajili ya nini? Kuwafuata. Sasa ulienda kwa kupenda, ulienda kwa ajili ya kuwafuata wale abiria? Wewe maskini mashallah, pengine ulinunua nyumba hapa. Si kuna wenye tashiriki wale wenye taufiki wana nyumba yao pale, lakini ile ofisi haina maana, mpaka wakaweka ofisi kule Kange. Sasa Mtume asema kuna watu wametoka Maka kuja Madina, lakini hawakuja kumfuata Mtume, wamekuja kufuata wateja. Ona anasema faman kanat hijratuhu lidunia yusibuha, biashara apate kupata, mimi nitawauzia nani? Wateja wangu wote wako. Au imraatun, mwingine alikuwa kuna mwanamke ataka kumuoa yuko Maka, mwanamke kahama. Wewe ulikuwa kwa hamu yako, kuna kijana wa shekhe wamtaka, shekhe mwenyewe kwenda zake Madina, utabakia wewe pale ndo Madina. Watu watasema wetu sisi tutakuhesabu wewe umehama, au sio? Tutahesabu wewe umetoka Maka umekwenda wapi? Sijui mimi leo sifahamiki au saumu kali. Wewe umetoka Maka kwenda Madina, sisi tutakuita wewe ni muhajiri au tukuite ni muhajiri? Kwa sababu sisi tumekuona umetoka Maka umekwenda, lakini kumbe nia yako wewe hukugura kwa ajili ya Mungu, umegura kwa ajili ya nani? Jibuni, umegura kwa ajili ya nani? Mwanamke. Kwa sababu walikuwa wanataka kuoa mtoto wa shekhe, shekhe amehama, utabaki tena wewe kwenye ule mji. Sasa umeona kina Saidina Abubakar, kina Saidina Umar, kina Saidina Hamza, kina masahaba wote walitoka Maka wakaenda Madina, lakini walitofautiana nia zao.
Sisi sote twawaita hawa ni muhajirina. Kila alotoka Maka kwenda Madina tutamuita nani? Ni muhajirina. Lakini kwa Mungu, Mungu asema hawa kuna watu walitoka kwa ajili ya biashara, kuna watu walitoka kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Wake. Ya pili wametoka kwa ajili ya tatu. Mtume akasema waman kanat hijratuhu ila Allahi, ama yule aliotoka kwa ajili ya Mungu tu wa rasulihi. Sasa hawa wote Mtume akafunga sasa, fahijratuhu, ile hijra yake yaandikwa ila mahajara ilaiha. Wewe uliguria nini? Wewe uligura kwa ajili gani? Wewe ulifanya kwa ajili gani? Sasa na wewe waswali kwa lengo gani? Wafunga kwa lengo gani? Watoa kwa lengo gani? Watembelea wagonjwa kwa lengo gani? Wazuru kwa lengo gani? Mathalan, sisi tuna viongozi wa kisiasa. Utamwona wakati amekuwa ni kiongozi, mashallah, penda huko akasaidia. Ikija Ramadhani utaona wengine wanatoa hichi wanatoa hichi. Kwa lengo gani? Ni mwanasiasa. Dalili, alipomaliza tu miaka yake hakuna tena Ramadhani. Mshaona wale viongozi waliokuwa kabla miaka 5 Ramadhani hiyo akatoa kitu, hamuendee kwambie mimi si mbunge tena. Wewe si mbunge tena, lakini hii Ramadhani tena. Kwa sababu yeye alikuwa hatoi ni kwa ajili Ramadhani atakiwa atoe. Yeye alikitoa kwa ajili yeye ni mbunge, ataona ukiwa mbunge wafaa kufanya nini? Kusaidia. Sijasema wabunge wa hapa, mimi nasema wa kwetu. Kama wa kwenu mimi siwajui, wala siingilii siasa kwenu, mimi nazungumzia kwetu. Nataka nikupe picha tu uone kwamba kuna watu hawafanyi ni kwa ajili lillahi wa rasuli. Kila mtu Ramadhani hutoa, wako tuko wengi, Mwenyezi Mungu atutakabalie, lakini si kila anayetoa anatoa lillahi wa rasuli. Mwingine yeye ndo anatoa sasa, anapigania kura zitakaokuja. Hey, we pigania pepo, we umeambiwa utakuweko. Sasa huyu sahaba hakusema mimi nafanya kheri, mimi napenda. Kuna tofauti kufanya na kupenda. Wallahi, kuna watoto wanatizama wazazi wao lakini hawapendi. Basi tu ni mzazi wangu, mfanyeje ili watu wasiniseme. Mimi nakuwa pia wallahi wako hao, yaani anamtizama mzee wake lakini hapendi. Na dalili, wakati mzazi wake akimwengezea zaidi ya lile, tusikia baba mfanyalo naye sie, mama mfanyialo nalo sie, si ashukuru yo mimi, kuna watu watamani zaidi ya hiyo. Huyo kweli apenda, lakini apendao marhaba mama, ima ma sivi sasa, au mama niombee Mungu, bado mambo au bado pesa sijazipata au hali nzito, lakini yafurahi kusikia mama amemuomba kitu, amemwagizia kitu. Huyu ndo anafanya kwa kupenda. Na wewe jipime, wakati mamako akikwambia jambo na mke wako akikwambia jambo, ikiwa wakati wa mke wako afurahi, sawa darling, mamako akwambia haya mama, wewe umekula kwako, wewe huna maana, wewe ufai. Yataka kukwambia mama marhaba mamangu, hiyo ndo furaha yangu mama, ukinituma mimi najifakhiri kutumwa na wewe, naona raha na sio wewe mama kunituma mimi tu, kama amenizaa mimi, kwani hakuna wengine? Mimi juzi mmemletea, mimi juzi mmemlipia luku, si amwambie na yule. Akhi, mbona Mungu akikwambia ingia peponi useme unaambia mimi tu, mbona mwambie? Sasa usitosheke kuwa wewe wafanya, lakini kuwa na hamu ya kuwa wewe ukifanyacho wafanya nini? Wakipenda. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani amesifu watu akasema, wayut'imuna ta'ama ala hubbihi, fasiri utakavyo kwamba wakipenda kile chakula na wapenda kule kulisha, yote yakubalia. Dhamiri yaweza kuirudisha utakao. Ikiwa wewe waona watu kila alacho akipenda, mtu huyo wayut'imuna ta'ama ala hubbi, ukipendacho utampa mtu wewe? Ishati ikiwa wewe wapenda kutoa. Wajua hapa kuna mambo mawili. Chakula mimi nakipenda, ni shida kukitoa, lakini mimi kutoa napenda, ni haraka kutoa. Sijui mmenielewa hapa tofauti. Kuna watu wawili, mmoja apenda kutoa na mmoja apenda yeye kula. Upi ni haraka kutoa katika hawa wawili?
Apendaye kutoa. Wewe licha kutoa, umekaa tu magharibi kufungua mwadhini, kuna tende, kuna kaimati, kuna viazi karai, kuna na sambusa moja. Ile sambusa utajitia ile sahani, wewe gusa kwa chini chini kidogo, kama kupeleka password namna ile, mpaka ile sambusa kwanza ile kwa kule ukaizungusha zungusha sahani mpaka sambusa ikakuelekea wewe. Sema hapa naona sahani imetulia, ilikuwa ichezi chezi. Kumbe waitaka sambusa. Wewe za kumpa mtu kitu? Wewe sambusa ile kwenye kufungulia mwadhini hutaki aipate mtu. Wewe kweli waweza kutoa wewe chakula umpache mtu mwambie kula wewe? Hey. Waswahili kwambia kutoa ni moyo, si kuwa nacho. Sasa lakini Mwenyezi Mungu akasifu, angalia hawa wayutimuna ta'ama ala hubbihi, wanapenda kulisha. Apendaye kulisha haangalii mimi nitakula nini, mimi kisha nitapata nini, sambusa ni nini moja. Mwache mwenzangu ashibe, akishiba yeye mimi nasikia raha. Kuna watu raha yao ni kuwaondoshea watu matatizo. Kama kuna watu raha yao ni kuwapa watu matatizo. Haya ni maisha yako. Jana nilitoa mfano hapa nikasema Mungu ametuumba sisi kwenye hii ardhi kusudi tutukue mifano na ardhi. Kadhalika akatuwekea wanyama kusudi tupate tukua mifano kwa wanyama. Kuna wanyama hawawezi kuishi ila kwa kuua wenzao. Ni kweli si kweli? Na kuna binadamu sasa ni hivyo hivyo, akimweka mwenzake kwenye matatizo yeye ndo anaishi vizuri. Yaani sharti nyinyi mpate shida ili mimi mpate kuishi vizuri. Kwa maana piganeni, tukaneni, musishikanane, mimi ndo nitapata. Kila nyinyi mukikatana ni bora. Na Mungu akatuelezea katika Qurani, inna firauna ala fil ard wajaala ahlaha shi'an. Ona, akawafanya mbange mbange, sisi husema akawafanya watu kabila moja, watu dini moja, awakate kate. Kwa sababu gani? Yastadhifu taifa. Mimi siwezi kuweza kuwatenga Waislamu wakiwa kitu kimoja. Ni lazima kwanza Waislamu ni wafanye wakatane, huyu sijui ule fulani, ule hafai, ule hufai kumfuata. La ilaha illallah. Haya yote lengo, mimi nataka divide and rule, nataka kutawala. Siwezi kutawala hili kabila, siwezi kutawala huu mkoa ikiwa hawa watu wa mkoa watakuwa ni kitu kimoja, ikiwa hili kabila litakuwa ni kitu kimoja, ikiwa hawa na dini watakuwa ni dini yao ni kitu kimoja. Lazima ni wagawanye gawanye. Manake leo Waislamu watekesha. Wewe muite Muislamu yoyote yule anayetia watu motoni, muulize, kwani haswa kitakachomfanya mtu haswa aingie peponi ni nini? Swala? Ni zaka? Ni hija? Wewe muulize swala fupi tu. Huyu mtu yuwaswali zote lakini hakubali la ilaha illallah Muhammadun. Mtu hakubali hizi, lakini mashallah yuwaswali, mashallah yuwafunga, lakini ukimwambia la ilaha illallah kwamba mimi sitaki hizi, mimi niko tayari swali, niko tayari kufunga, niko tayari kutoa zaka, niko tayari kwenda hija, ila la ilaha illallah sitaki. Anatamaa kuingia peponi huyo? Sasa tutukue kinyume, mtu alisema la ilaha illallah Muhammadun, lakini hakuswali, hakufunga, hakwenda Maka, hakuhiji, hakutoa zaka. Iko siku ataingia peponi? Hakuna. Amekubali la ilaha illallah na hajasema swala haifai, hakuswali tu. Hajasema Ramadhani haifai, hakufunga tu. Hajasema kutoa zaka haifai, hakutoa tu. Hakusema hija haifai, hakwenda tu. Siku moja Mtume asema la yakhludu fi nari man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min iman, yoyote ambaye ana la ilaha illallah, iko siku ya siku ataingia peponi. Wakubali minnao la ilaha. Kwani sasa unitie wewe motoni ni ate Mungu? Na alhamdulillah hakuna watu wa misikiti asoswali asofunga, lakini kwa nini wewe msikiti huu useme ule haingii peponi? Ufai kumfuata ule alo wewe alokutolea wahi ufuatwe wewe nani? Wewe alotoa wahi kwamba mfuateni huyu, au alosema wewe madhehebu yako ndio sawa nani? Kwani mtume alikuja na jina la madhehebu? Mtume alikuja jina la tarika? Mtume alikuja jina sijui? Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe asemaje? Yeye alituita sisi ni nani? Waislamu. Bas bas. Lakini Wewe umeona kujilingamanisha katika tarika yako au sijui madhehebu yako, waona wewe ni sawa, una haki kujisema wewe ni sawa, lakini huna haki ya kumwambia mwenzako si sawa. Sijui umenifahamu hapa? Mimi nakubaliana, wewe sema wewe perfect 100%, haina neno, lakini na mimi niate, wewe sishughulikie na wewe tu, ya nini unishughulikie? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna zaidi ya haya. Sikiza haya maelezo, sio kwa Waislamu. Mungu amwambia Mtume awaambie wale makafiri, qul ya ayyuhal. Hapa ametajwa watu wa tarika, madhehebu, ametajwa watu gani? Ya ayyuhal kafirun. Ehe, tuishi vipi sisi na nyinyi? La a'budu ma ta'budun, kuweni na uhakika mnachokiabudu nyinyi mimi siwezi kukiabudu kabisa. Hilo toeni shaka, msijisumbue. Na nyinyi mtaishi vipi? Wala antum abiduna, na nyinyi hamuwezi kuabudu, maanake hamukiamini hichi, hamutokiabudu. Wala ana abidu ma abadtu. Sasa mshindo wa mwisho ni upi? Lakum dinukum. Angalia Mungu anaita, anawaambia makafiri kwamba hiyo yenu ni nini? Lakum. Mungu ameita nini? Ameita fujo? Ameita dini. Ameita ni dini. Hata kama hawaniabudu mimi, hiyo ni dini yao. Walia, na mimi nina dini yangu. Niketini na dini yenu, na mimi niketini na dini yangu. Mungu kaheshimu, kaita ile ni dini. Ambia Muhammad, waambie nyinyi muna dini, hiyo dini yenu kaeni nayo, na mimi niacheni nikae na dini. Mimi siwaingilii dini yenu, wala nyinyi msiingilie dini. Bas siwaingilie na sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu. Ule msikiti ule usiingie. Wewe huwako ulioambia wa Mungu nani? Wale hawafai kufuatwa, wale la haula wala quwwata. Lakini mara nyingi ukimwona mtu upenda kuhukumu hukumu watu, jua uko kwenye hatari mbaya sana. Ataali ala Allah, kuingilia kazi ya Mungu, hii inaitwa ataali ala Allah, kuingilia kazi ya Mungu. Sasa wewe kazi yako, kile ukifanyacho hakikisha wafanya kwa mapenzi, ndugu yangu. Usifanye tu hivi hivi. Ibada yatakiwa taa tauia mamzuja bilmahabba. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? La ikraha nini? La ikraha, manake dini yangu haitaki mambo lazima lazima, yataka mapenzi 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 mapenzi. Sio utaswali utake utaswali. Nikuulize, wakati una mtoto mdogo mwaka mmoja mwaka miwili, anakojoa mlangoni, we njoo hapa, mtoto brrr, mbio, utatoka ufukuzane naye? Mtoto mbio na una kiko, utamwacha? Kwa nini? Unajua atakimbia, mwisho wa kuisha atafanya nini? Atarudi. Si Mungu hana Mungu hakufuata kwenda msikitini. Si utarudi hapa. Inna ila rabbika rujaa, utarudi tu. Sisi kule kwetu sema mwenda tezi na omo marejewa ngamani, na ngama ni kaburi, huna budi. Sisi kule kwetu sema wewe nenda huko, nenda mashariki, nenda utarudi mkunazini. Maanake kule kwetu kwenye makaburi ndo kwenye mikunazi. Sasa uitwa mkunazini. Hata mtu akikudhulumu mwambia tutakutana chini ya mkunazi. Maanake huna budi, hakuna aloweza kupakimbia hapa. Hapa ndipo mahala pazito. Sasa Mungu akamwambia Mtume, mwambie lakum dinukum wala din. Yeah. Khalas, nyie abuduni mtakacho wawate, kwa sababu inna ilaina iyabahu, ni mimi nitakao kuwarudisha. Kisha thumma inna alaina, ni mimi nitakao kuhesabu. Kama nilikuwa nitakwenda kuhesabiwa na mwingine hapo ningesema wewe, si mimi ndo hatana nao, sio na. Sasa sahaba mjibu Mtume swalla sallam, jawabu la kwanza, inni uhibbul khaira, yani mimi khairi siifanyi tu, bali naifanya na huku na nini, mapenzi.
Ndugu yangu, ukiswali swali kwa kupenda, ukisoma Qur'ani soma kwa kupenda, ukifanya jambo sijui lolote fanya kheri kwa kupenda. Kwa hiyo tumepata jawabu la kwanza ni kupenda nini? Sio kufanya, kupenda. Kupenda zaidi ya kufanya. Haya, sikia jambo la pili, na hapa ndipo patamu. Wa akrahu an yafutani alkhair, mimi nachukiwa nikikosa kufanya kheri. Hebu billahi alaik, umealikwa futari na yule ambaye kwamba wewe wajua kwake yeye kuna futari ya kisawasawa, futari ya nguvu. Sisi kule kwetu tuna msemo usema yonda haruki, maanake kile chakula kilivyopangwa hata ule nyani hawezi kuruka upande wa pili. Chakula cha kisawasawa sio mchezo. Kisha wewe ukaalikwa ukasahau, baadaye ukaambiwa bosi, vipi leo mbona tukukuona kwenye futari ya nani? Ni leo ilikuwa da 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 da, nimekosa mechi. Utajuta hujuti? Yaani kile kitu unachokipenda kimekupita, unakuwa na hali gani? Hebu sema kweli. Yaani una tena, mimi nimemwambia mke wangu anikumbushe. Poleni bwana, nimegonga yani chochote bwana, mbona ondokee bwana, nini? Jana kulikuwa na bonge la mechi. Mechi gani? Futari huko umelikosa. Ukikosa futari ubalaa namna hii. Vipi ukikosa swala ya jamaa? Sasa jiulize, ushawahi siku moja ukakaa kwenye meza wakati wa chakula, mke wako na nini, mume wangu na nini? Sina raha, sisikii kula nini, sikuwahi kuswali jamaa. Ishatokea hiyo. Lazima mke wako akuone mchawi. Jamanini, hivi ni vipimo tumewekewa sisi. Imam Ghazali asema wakati wao ilikuwa mtu akikosekana kwenye jamaa siku ya kwanza watu wanaenda kumwangalia mgonjwa wewe, manake wamezoea mtu haachi swala ya jamaa ila mgonjwa. Akikosa siku tatu anaenda na jeneza nyumbani, huyo haiwezekani hajaja kuswali, lazima amekufa. Yaani mtu Muislamu na imani yake akose siku ya tatu leo hajaja msikitini, huyu kafa tu, twendeni kamchukue maiti yake tuje kuiswalia. Angalia watu walikuwa vipi. Sasa wewe huyu asema wa akrahu an yafutani alkhair. Umesikia jana kulikuwa na darasa. Na madarasa yamekuwa mingi. Lakini jana kulikuwa kuna mechi. Ni jana ilichezwa. Mbona kunitumia na mimi message? Basi mimi hata sikupata notification. Mbona useme mechi zimekuwa nyingi? Angalia, hivi ni vipimo vimeletwa kusudi tuje tujipimie. Usijidanganye kwa kuitwa we mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi, ye mwenyewe na kila mmoja anajijua. Kipimo nacho wewe mwenyewe. Wakati unapokosa swala, umeamka, wakati umetoka, unakuwa na hali gani? Unapokosa kazi unakuwa hali gani? Na unapokosa swala unakuwa hali gani? Unapokosa nafasi ya akhera, uwe karibu na Mola wako, uwe kipenzi cha Mola wako, unakuwa hali gani? Na unapokosa nafasi ya kidunia, karibu niwe mbunge mimi bwana, kama asidi kama nini. Yani wewe khalas, uko tayari kukatana na mtu, uko tayari na kugombana na mtu, uko tayari kutoa roho ya mtu, uko tayari usiseme tena na mtu, kwa sababu amekukosesha nafasi ya duniani, aliokosesha nafasi ya akhera. Unalalamika kiasi gani? Vitu viwili tu alieleza usaba. Kitu cha kwanza tumesema, kitu cha kwanza ni kitu gani? Alama ya kupendwa na Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza ni kitu gani? Nini Ali? Kupenda nini? Kupenda kheri. Mashallah, Mungu akuzidishie. Asema kupenda kuswali, maanake uswali kwa mapenzi, ufunge kwa mapenzi, utoe kwa mapenzi, uinuke usiku kwa mapenzi, usome Qur'ani kwa yani ibada yoyote ukiifanya, fanya na wewe wafanya hali ya kuwa ile ibada wafanya nini? Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kufanya ibada kwa mapenzi. Kitu cha pili ni kuchukia kupitwa na jambo la kheri. Kwa mfano, muko watu wawili, Hebu kuwa mkweli, nyinyi wawili hapo, kuweni wa kweli. Nimekuja mimi nikampa huyu shilingi 100,000, wewe sikukupa chochote. Ikiwa wewe ambaye sikukupa utafurahi zaidi kuliko niliyempa, wewe wampenda Mungu. Kwa sababu gani? Katika imani ni kumpendelea mwenzako mazuri kuliko kujipendelea. Lakini kweli utafurahi wewe, utaniambia asante bwana, nimefurahi kwa umempa mwenzangu kuliko kunipa mimi. Baguzi kama nini? Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Umeona sasa? Lakini ikiwa wewe wapenda kheri, na moja katika kupenda kheri ni kumpendelea mwenzako kheri kuliko kujipendelea. Wewe wauza duka hapo, duka la simu, mteja kila anayekuja anaingia kwa mwenzako, utamdhania amekuroga, utafurahia kwamba alhamdulillah anapata wateja? Ndio yale maji anamwaga mwaga asubuhi hapo. Yaani sisi hasa sisi Waswahili, si tuketio kwenye Uswahili tuna matatizo. Yaani hawa wauzao simu hawa wakienda kule Dubai, wakienda China, wanaona maduka kuanzia hapa mpaka Muheza, maduka ya simu tu. Hakuna maduka ya simu wanajificha ficha. Lakini wewe mtu amefungua duka la simu kafungue pembeni yake, hakuna mahala ila hapa. Sasa tuwasailishe wateja, kiwa hakupata kwako apate uduku fungu duka la wauzaji spare za magari, wakienda watakwenda hapa mpaka Muheza, maduka ya spare ya magari, si ndio? Lakini wewe ukifungua pembeni mwake hakuona mahala ila hapa. Sasa mpendelee mwenzako mazuri, Mungu atakutilia baraka. Zamani wakati wa tabiina ilikuwa watu wakifungua duka wanaweka viti nje. Ukiona mtu ameondosha kile kiti, maana ashawahi kuuza. Ukiona hajaondosha, maana hajawahi. Sasa mtu aliondosha kiti, akija mteja mwanzo anaangalia huko, akiona mwenzake kiti kiko wazi, naam, walikuwa sema nataka nini? Nataka sukari. Mimi nimemaliza, hebu angalia kwa mwenzangu. Sikuwa amemaliza, lakini mimi nimewahi kuuza, mwache na mwenzangu afanye nini? Sasa hivi atakwambia mpaka ashtangine we hapo ungepigwa kirungu. Subhanallah, subhana almalik alquddus. Sisi tukweli tupendeleana kheri. Sasa angalia kitu cha ukikosa thawabu. Haya, sasa mfano wa kwanza tumeumaliza. Mfano wa pili, wa akrahu an yafutani alkhair, mimi nachukia jambo la kheri kufanya nini? Kulikosa, yani nisilipate, yani kheri iende kwa mwingine, nachukia sana. Mi kheri nataka niipate mimi. Suala, amekuja mtu akakuomba, amekuja mtu, kila mmoja hapa, simwambii mtu yoyote, amekuja mtu akafanya nini? Akakuomba, bosi nisaidie na mimi 1000, sawa? Ukachukua 1000 ukafanya nini? Ukampa. Akaja mtu akakupa 100,000. Kuwa mkweli, mmoja alikuomba, mzee Majidi huko, mmoja alikuomba ngapi? 1000. Mmoja amekupa ngapi? Utampenda upi katika wale wawili? Ah? Muona ule wa laki. Nampenda mimi. Kule Kenya tunaye mwanawe Said Majidi kama yeye, wazi wazi hakufichi. Mungu awabarikie. Muona asema mimi nitampenda. Walaki kakupa thawabu, kakupa dunia. Mimi nikikupa 100,000 nimekupa thawabu, nimekupa dunia. Mimi nikikuomba 1000 wewe ukanipa, mimi nimekupokonya au nimekupa thawabu? Lakini ulipokuwa wewe penda dunia umemfurahikia walaki. Ule 1000 ilikuomba tu ile. Akhi, yeye amekuomba pesa, lakini amekupa nini wewe? Amekupa akhera. Sijui umenifahamu hapa mfano wangu, mimi napenda sana na mifano. Sasa ikiwa wewe utamfurahikia alokupa laki zaidi ya kumfurahikia alokuomba, wewe bado hufurahikii khair. Ikiwa kweli wa akrahu an yafutani alkhair, mumekaa watu wawili, amekuja mtu, jamani saidia na mimi 1000, mmoja akatoa, wewe ukasikitika, kwa nini sikutoa mimi, ametoa.
Yeye. Wewe wacha mimi nimpe, wacha mimi bwana nimpe, wacha mimi nimpe. Na mara nyingi wale wakatao kusaidia maskini henda wakasaidia matajiri. Mtakwenda mahala kila mmoja ale, hey, lete soda mbili. Ngapi? Ule akwambia bosi, acha nilipe, acha nilipe mimi, acha nilipe mimi. Kule maskini aliwaomba, hakuna kushindana, acha nimpe mimi, acha nimpe mimi. Kwenye kulipiana mimi na wewe sote matajiri, kila mmoja atakumlipia mwenzake, upate thawabu yoyote. Ukimlipia tajiri mwandani wako hakuna chochote. Muondoshe mtu dhiki, muondoshe mtu shida. Leo kule kwetu matajiri Ramadhani wana tende zao maalum, huulizana tena nawe, una tende gani huko? Zile za debe ndo tutapewa sisi, zile za mimi niko nazo zile sijui ambar, basi lete na mimi boksi moja, sijali bosi, na mimi nimepata ajwa. Yale majina mazito mazito ndo husukumiana wao kwa wao, yale ya kubanwa kwenye tende yana miaka mitatu yametoka, yani zimebanwa tende, kuanzia tende zilikuwa nyekundu mpaka zimekuwa nyeusi, unafikiri wewe unakula subili. La, angalia ule asokuwa wewe. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje, lan tanalul birra, hamtopata pepo, hamtopata kheri, hata tunfiku, mpaka mukitowe. Kitu gani kile kilioko store hakitumiki? Mimma, kile unachokipenda wewe ndo toa. Msaidie mwenye dhiki, sio msaidie mwenye raha. Sasa sahaba atupa kaida, ukitaka kujijua wewe wapenda na Mwenyezi Mungu, kitu cha kwanza angalia, je, wapenda kufanya kheri? Jambo la pili, ukikosa nafasi ya kufanya kheri, wasikitika, wahuzunika, wakosa raha, wakosa usingizi, wakosa appetite. Tumeshika mambo mawili haya, twende jambo la mwisho. Akasema wa akrahu sharra, si kwamba mimi sifanyi baya. Angalia, sahaba hajasema hafanyi baya, kwa sababu binadamu ni sisi, kullu ibn adama khata, wanadamu ni sisi tufanya makosa, lakini sipendi kukosea. Yaani kuna watu wanajigamba, nimemchamba, nimemchamba kisawasawa baba, nimemtukana. Yani wewe wafanya mabaya kisha wajigamba. Yatakiwa unapofanya mabaya uchukiwe. Kwa nini? Kwa nini nikafanya namna? Kwa nini nikamtukana? Kwa nini nikamdhulumu? Kwa nini nikamnyanyasa? Kwa nini nikamkosea? Kwa nini nikazini? Kwa nini nikasengenya? Kwa nini nikapokonya? Kwa nini nikadanganya? Yani unachukia. Ndio huyu sahaba anasema alama ya anayependwa na Mungu, anapofanya baya achukiwa, anakosa raha. Wewe ndo nakutangaza bwana, bosi atoka, leo roho yangu safi. Sina yule jamaa juzi yule ukaniona pale na picha, leo nimekwenda nimemweka sawa kisasa, mchenzi wewe ucheza na mimi wewe. Subhanal Malikil Quddus. Jamanini, usighurike wewe watembea na tasbihi, jambo zuri. Usighurike watembea na mswahafu, jambo zuri. Usighurike wewe sijui waswali tahajudi kila msikiti. Vipimo ni hivi, jiangalie wewe kwenye mabaya unapofanya una hali gani. Vipimo ni hivi, ukikosa zuri una hali gani, unapofanya zuri wafanya kwa msimamo gani. Hivi ndio vipimo tumewekewa. Kwa hiyo nafikiri mimi ile hadithi ya jana nimeikamilisha. Hizi ndio alama. Mtume alisema nini sasa? Huyu alieleza mambo mangapi? Alieleza mambo mangapi? Tuyashike ya mambo matatu. Jambo la kwanza, apenda kufanya kheri. Jambo la pili, anachukiwa akikosa kufanya kheri. Jambo la tatu, anahisi ubaya anapokosea, anapofanya shari. Yatakiwa uhisi vibaya unapokosea wewe. Mambo haya matatu, mambo matatu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimwambiaje? Hadha alamatullahi fi man yuhibbu. Maelezo haya ulioeleza wewe ndiyo alama ya mja akiwa anapendwa na Mungu. Walau aradaka lighairihi lahayyaka lahu, lau Mungu ilikuwa hakupendi wewe angekupeleka kwingine, ikawa ukifanya jambo kheri Hata hujali, wajifanyia tu, lakini hata hujali, huna mahaba nayo, huna mapenzi nayo, hufurahiki nayo. Na ukikosa kheri sawa sawa, kupata kheri na kukosa sawa sawa. Kuna watu wakitazama mipira wasitazame kwao sawa sawa, wakitazama TV wasitazame kwao sawa sawa, wakipiga simu wasipige kwao sawa sawa. Na kuna watu katika ibada pia hivyo hivyo, kuchukia kheri ukiikosa. Jambo la tatu, kuchukia kufanya makosa. Chukia kufanya makosa, chukia. Ukiwa na tabia hii, wewe wapendwa na Mungu, na Mungu ukiwa hakupendi, la hayyaaka lighairi, atakufanya wewe ukifanya mabaya ndo wajigamba. Hey, utasikia kuna wazee wengine, poleni, si wazee nyinyi kule kwetu, Mzee Majidi hamumo nyinyi. Kuna wazee kule ataona vijana wame nini, mimi nilikuwa jogoo wakati wangu, mtaa mzima ulize wanawake wananijua. Yaani anajigamba yeye. Wewe umefanya mabaya, badala uchukie unajigamba nayo. Mimi hakuna mwanamke ambaye sijampanda hapa. La haula wala quwwata illa billah. Wewe chukia, umefanya mabaya bado. Umeona sasa? Sasa alama ya kupendwa na Mungu akikupenda hukufanya wewe ukafurahikia mabaya. Ukijiona wewe wafurahikia umefanya mabaya, jua wewe hupendwi na Mungu. Wa akrahu shar, nachukia kule kuwa mimi nimefanya mabaya. Wewe wajitangaza, mimi nilikuwa jogoo kweli kweli, mimi kwa bangi, mimi siku moja kuvuta bangi mara 10. La haula wala quwwata. Vipi unajigamba na mabaya? Kwa hiyo tuishi kwa kupenda mambo ya kheri, tuishi kwa kuchukia kukosa kufanya kheri, tuishi kwa kuchukia kufanya mabaya. Mwenyezi Mungu atuzidishie imani. Allahumma habbib ilayna al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Nafikiri nime wakati sijapitisha. Haya, jana naam, kuna suala yule wa jana tukamwambia. Haya, bismillah. Naam. Naam. Ehe. Mtu anafunga lakini haswali, nini hukumu yake? Sasa sijui mimi hili swala nimeuliza halipungui mara 10, na mara nyingi sisi huuliza kwa ajili ya wenzetu, hujiona sisi tuswalio ndo tushafunga. Wajua kule kumdharau asoswali ni kwa wewe pia hujaswali, kwa sababu kama wewe uliswali hungemdharau, ungemwombea dua, ya Rabbi, kama ulivyonijalia mimi nikaswali, mjalie na huyu naye. Wewe wafunga hata kuswali swali, funga gani sasa? Wewe funga yako, funga gani hii? Funga yako, umwambie mtu funga gani? Henda wewe henda ule asiyoswali kwa kule kuchomeka kwa yeye, kwa nini wafunga aswali, ikawa ni bora kuliko wewe unaoswali ukajigamba kwa yule ambaye kwamba yeye haswali. Usijikue, usijikue. Henda maasia yalorithisha katika moyo ucha Mungu na unyonge na kudhalilika. Kwa nini mimi nafunga siswali? Ikawa ni bora kuliko taa ilorithisha kiburi. Funga gani zile? Funga ni hizi, hatutoki misikitini, hatukosi kusoma Qur'ani. Mwenyezi Mungu alisema la tamunnu alayya islamakum, msinigambie, msijigambe kwangu mimi kwamba mna vijibadabada vyenu. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum liliman. Mungu ndo, kama ni Mungu ungeswali, kama ni taufiki ya Mungu ungefunga, kama kwa alama ya kuwa wewe umefunga na umeswali ni kuwa na adabu, na kwa yule ambaye hakufunga na ambaye hakuswali. Hii ndio alama kubwa ya kuwa wewe umefunga. Lakini sasa tujibu suala, nini hukumu ya aliyefunga na haswali? Kwa upande wa funga hatuwezi kumwambia saumu yako wewe lazima uilipe, lakini jamanini, Hii saumu ina roho yake. Kwani ngojea, roho ya kuheshimu wazazi ni kumwambia we baba, mimi nasema kwambia asubuhi wewe unikumbusha mimi nikuletee pesa. Huyu amemheshimu mzazi kweli? Hata kumpa pesa, lakini faida ya kumtolea maneno namna hiyo, si afadhali asimpe? We baba ya akhi, una taabu sana, una shida sana, hata kunipigia simu tu kunikumbusha mimi, hata kunitumia ujumbe tu, na we mama, na we humwambii huyu, si afadhali usiangalie wewe wazazi hao. Kila kitu kina adabu yake, na adabu ndiyo roho ya kitu. Ikiwa wewe huna adabu, haina faida kufanya kile kitu. Huyu aliyefunga lakini haja swali, saumu yake kifikihi anaambiwa yeye amefunga, lakini wajua huku kufunga kunatakiwa upate thawabu za kufunga. Ikiwa wewe umefunga huja swali, sidhani kwamba ile funga yako itatoboa, kwa sababu swala ni kinga ya swaumu. Sasa ukiswali kisa, ukafunga na ukaswali kisawa sawa, itakukataza usiseme uongo, itakukataza usipokonye, itakukataza usinyang'anye. Lakini ikiwa wewe umefunga na huswali, muongo utakuwa wewe. Faida ya kufunga na wewe wasema uongo iko wapi? Kiburi itakuwa kwako wewe, faida ya kufunga na kiburi itakuwa iko wapi? Kwa hiyo twawaambia wale ambao kwamba wanafunga hawaswali, jitahidini muswali. Hatuambii hamuna haja ya kufunga. Maana kuna mwingine kwambia hana haja afunge huyu. Tuambie funga hivyo hivyo, lakini jitahidi. Na twakwambia wewe unayemjua mtu ambaye kwamba afunga haswali, mshike mkono ende naye wapi? Ndio dawa. Hili bwana halitaki kuswali, mshike mkono. Wewe umewahi kumshika mkono? Wewe umewahi kumwambia tu ili aliswali, ili aliswali? Ya akhi, hatukwambia tutukanane. Tumeambiwa tusikitikiane. Tumeambiwa ud'u ila sabili rabbika bil kabla ya mawaidha. Tumia akili kabla kuja kutumia ulimi. Tutumie akili kabla kutumia ulimi. Boss, mashallah, Ramadhani mwaka jana kumbuka wewe ndio ulikuwa ukinipeleka mimi msikitini. Si mimi nakumbuka sana. Lakini mara hii naona kidogo umesleki sleki. Msifu ule mtu umeshaanza mambo yako kwa acha kuswali. Haiendi namna hiyo. Mwambie bwana, mimi alikuwa hata mmezungumza na imamu mara hii akuachie wewe utusalishe. Basi twende tu tukaswali. Sitomwambia twenzetu. Namna hiyo taratibu taratibu utampendeka. Swala haina muda, swala haina uzito, swala haina muda mrefu. Kisha mueleze, mwambie bwana, sisi hatuendi kuswali, sisi tunaenda kuzungumza na nani? Mola. Wewe huna shida kwa Mola wako? Unajua watu wengi sisi tunakuja kuswali, ukimwambia Sheikh, mbona unaswali? Lazima. Kama alikuwa si lazima, kwa sababu hajui yeye kuswali ni nini. Yeye anajua kuswali ni lazima, lakini kuswali ni nafasi ya wewe kuongea na nani? Wewe hutaki nafasi hiyo? Wewe hutamani kuongea na Mola wako? Wewe hufurahi kuongea na Mola wako? Sasa ukijua kama mimi naenda kuongea na Mola wangu, kwanza unakuja kwa raha. Ndio ukaona baadhi ya wenzetu wanavalia vizuri. Kwa sababu gani? Wanakuja kuzungumza na Mola wao na wao wakiwa wazuri. Mbona wewe ukaenda kuona na mke wako huendi kumwambia mke wangu leo mimi nitaka nikitoka kwenye dau tu baharini kabisa kabisa, lazima mwanzo aende chooni, kwa sababu ule mke hatoweza akae kama alozamia kamba amezuia pumzi, haiwezekani. Utajifukiza we mwenyewe. Wakati wa mke tunajitengeneza tengeneza, kama una mtu mwenyewe siku ndo anachana na ndevu na nini, kumbe enda kwa mkewe. Ukienda kwa Mungu enda utaka uende ndivyo sivyo, haitakiwi bwana. Mwenyezi Mungu atuambiaje? Khudhu zinatakum inda kulli masjidin, manake mkienda msikitini jipambeni, ndio maana yake. Kwa hiyo asoswali sitomwambia fanya bidii uswali, na wewe unayeswali tukwambia mshike mkono uende naye msikitini. Naam.
Pengine je, imamu anaweza imamu swala inaswihi kwa imamu yuko anaswalisha?
Sikusikii.
Imamu akiwa amekaa kwenye kiti kama hivyo, je, anaruhusiwa kuswalisha?
Imamu akiwa,
Kwenye kiti.
Anaswalisha akiwa amekaa.
je, imamu afaa kutuswalisha ikiwa amekaa? Mimi nijibu hivi, maanake mwingine ataniuliza, je, ikiwa amelala, si ndio?
Imamu anafaa kuswalisha kwa vile ambao kwamba yeye afaa aswali. Mathalan, anayeweza kusimama afaa kuswali kwa kusimama. Kwanza ikifahamiche kiswali changu, imamu anafaa kuswalisha kwa ile namna ambayo kwamba yeye mwenyewe afaa kufanya nini? Kuswali. Wewe huwezi kukaa kusimama, waweza kufanya nini? Wewe huwezi kuswali kwa kusimama, uwezao kuswali kwa kufanya nini? Wafaa kuswalisha kwa kukaa. Mwingine hawezi kuswali kwa kukaa, lazima aswali kwa nini? Kwa kulala. Mwingine hawezi kuswali kwa kukaa, lakini aweza kuswali kwa kunini? Yafaa kuwa imamu akiwa yeye amefanya nini? Amelala. Lakini sio amelala usingizi, sio uje mtu useme huyu amelala ngoja nifuate hapo hapo. Yaani ni kulala, si kulala usingizi, ni kulala kwa ajili ya kuswali. Kuna watu wakikaa wanaumwa na nyonga, wanaumwa sijui na nini, lakini akilala yuko sawa sawa. Yaani kwa maana yule mgonjwa asoweza kukaa, asoweza kusimama, ataswali kwa nini? Kwa kulala. Swala yake inaswihi si? Maadamu swala yake inaswihi yeye mwenyewe, afaa pia kutuswalisha sisi. Yoyote ambaye kwamba afaa swala yake inaswihi yeye mwenyewe kuiswali vile alivyo, afaa kuswalisha wengine vile alivyo. Kwa hiyo anza kwa kukaa, anza kwa kuchuchumaa, anza kwa sijui nini, maanake zitakuja maswala mingi. Wewe chukua in general. Muhimu huyu imamu hii swala yake anaoswali ye kama yeye anafaa kuswali hivi. Sasa ngojea wewe Huseni, waweza kusimama? Uwezi? Wafaa kuswali kwa kukaa? Hufai kuswalisha kwa kukaa pia. Ikiwa waweza kuswali kwa kusimama, ina maana wewe hufai kuswali kwa nini? Kwa kukaa. Ikiwa huwezi kuswali kwa kusimama, ina maana wewe wafaa kuswali kwa kunini? Kwa kukaa. Ikiwa wafaa kuswali kwa kukaa, wafaa kuswalisha kwa kukaa. Sawa hapo? Haya, mwingine? Naam. La mwisho hilo. Wa alaikum salam. Kulikuwa kama kuna mwingine ningempa, manake huyu naye mimi kule Shibu. Ah, basi ngoja wewe utaniuliza kule kwetu. Huyu niko naye Shibu mzee. Bwana mimi sijakataa, kuna mzee hapa ametangulia. Manake umeinua mkono, nimesemwa la mwisho. Mimi
Mumin na Muislamu tofauti.
tofauti ya mumin na Muislamu, huyu ni mumin na huyu Muislamu. Mungu alisema katika Qur'ani, qalatil a'rabu amanna. Hii Qur'ani inaambia rawahu Mwenyezi Mungu. Qalatil a'rabu, walikuja wale mabadui kwa Mtume swalla sallam wakamwambia, ya Rasulullah, sisi ndo wenyewe wenye imani. Qalatil a'rabu amanna, mabadui wakasema sisi tuna imani, si imani yetu ngangari. Mwenyezi Mungu akamwambia qul lam tu'minu, bado. Sasa sisi nani? Walakin qulu aslamna, semeni nyinyi Waislamu tu, lakini waumini, kuwa muumini kazi baba. Walamma yadkhul al-iman fi qulubikum, imani bado haijaingia kwenye nyoyo zenu. Nyinyi mlikuwa hivyo, mtu ukipata penyenye ya dili ule unalichukua. Ukipata penyenye nafasi kazini, kuna pesa zimewekwa vibaya vibaya, wewe muumini wewe. Lakini Mtume swalla sallam naye akaja akaifafanua vizuri, akasema almuslimu, muislamu huyu muislamu tu wa kawaida, man salima almuslimuna, ni yule ambaye kwamba waislamu wenzake wote wamesalimika na vitu viwili, min lisanihi, ulimi wako haumtaji muislamu mwenzako kwa vibaya, ulimi wako haumvunjii heshima mwenzako, ulimi wako haumsengenyi mwenzako, wayadi, na mkono wake umesalimika, haumwagi damu ya muislamu mwenzako, hauchukui mali ya mwenzako, hautii saini mahala hapafai kutiwa saini, haubadilishi maandishi mahala hapafai kubadilishwa. Huyu ndiye muislamu, huyu ni muislamu. Walmuminu, sikiza mumin sasa, man aminahu nnas, mumin ni yule mtu akitajiwa mtu fulani, sasa huyo sasa bwana fulani ndo atakaye kusimamia ile, huyo hana neno bwana. Nani? Sijasikia vizuri. Wewe ikiwa watu hawakuamini katika mambo yao, si mumin. Walmumin man aminahu nnas, yani mtu akitajiwa mtu huyo Hababaiki, nimempa pesa zako fulani akuletee. Afadhali ungeziweka hapo hapo njiani ningezikuta kuliko kumpa yeye. Huyo hata akawa na sida kama kitumbua. Muumini ni anayeaminiwa na watu. Ukiwa unaishi na watu mwakuogopa. Na leo tuulize, utakuta ofisi wote Waislamu, lakini una CCTV kila mahali. Ile CCTV imewekewa na watu siku hizi waogopa jicho la Mungu kuliko jicho la komedi. Umeona hiyo baba? Yachukua kala hiyo. Ni kweli si kweli? Tuna imani sisi. Imani zetu za CCTV, tunaogopa CCTV, hatuamini Mungu. Ndugu yangu utanisamehe, ningekutukua mimi lakini hapa wenyewe na mimi sitakuvunja protocol, kila mmoja na nidhamu zao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Kumalizia, naomba kutoa shukurani. Huyu niko naye mimi Shibu kule Mombasa, huyu wa kwenu, lakini hana huyu hawezi kuswali msikiti mwingine la wangu pale. Subutu ende kwingine, gari yake simami pale. Napenda kuwashukuru kamati ya msikiti kwa jumla. Mungu awajaze kheri, Mungu awabarikie kwa ushirikiano kama huu. Na napenda kutoa wasia, usimsikilize mtu akikwambia sijui msikiti fulani, nenda mwenyewe ukafanya nini, ukashuhudilie na ukaone. Jana mimi kule wapi nimezungumza msikiti Tauba, na hapa nataka niyazungumze tena. Ndugu zangu, ndiyo madhehebu yamekuja, lakini ndugu zangu maibadhi, mwaishi kwa amani sana na watu wote. Wasimamieni watoto wenu, wasifuate uhuni ulioko. Kuna uhuni kwetu sisi Waswahili, sisi wakutukanana ya radi sijui nini. Hujamsikia muibadhi miskini ambao makini na ibada zao na ni hamuingili mtu. Hawa watoto wanaokulia sasa wasije wakaigiza haya mambo. Washikeni watoto wenu vizuri, wainukie na hii heshima yenu mliokuwa nayo. Kuanzia sisi tumeinukia, tumeona wazee wetu namna gani wametangamana na nyinyi, namna gani mumeoana, mumezaana, mumekuwa kitu kimoja mpaka umekuwa yani huwezi kutofautisha. Haimaanishi hawa na msikiti wao kwamba ni wao tofauti na sisi, la, kila mmoja na misikiti yao. Nasikia misikiti ya kina fulani, misikiti ya kina fulani, lakini misikiti ya Kibadhi ndo misikiti peke yake utakapata kala zote ndani yake. Kuna misikiti mingine hatari, ukiingia kushukwa juu kwa juu ukatolewa dirishani. Matezo wewe. Wewe nenda tu wate mikono namna hii, watakuangalia wewe, nenda kule misikiti ya kuata mikono. Na hizi zote ni hadithi zimethubutu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fayursilu, alikiswali akiachilia mikono, hainui hata mara moja. Na wewe utakaye kushika koo shika, utakaye kushika kifua shika, utakaye kushika tumbo angalia wewe sehemu gani kwako ni rahisi kushika, shika. Na yeye mwenyewe alioacha muate. Muhimu sisi Mungu atutakabalie hizi swala. Kwa hiyo nawahusia sana ndugu zangu, washikeni watoto wenu, washikeni watoto wenu, wasiingie kwenye unuhuni. Huu uhuni waatie wenyewe ni Waswahili, wachambane, wafanyiane radi mpaka waseme. Maanake kuna watu siku hizi hawana kumfahamisha mtu kheri hata moja. Ye fulani amesema kadha. Wajua mimi niseme kitu kimoja, si makosa mimi nimekosea unirekebishe, lakini wewe warekebisha kosa, unirekebisha mimi. Muhimu ni kosa, muhimu ni mtu. Ha? Wajua ukisema marekebisho kwa fulani, mwingine hataangalia atasema ah, huyu amrekebisha fulani. Lakini ukisema marekebisho ya kosa fulani, na ule mtu analo lile kosa lile, ataangalia, hatazami, atatazama, hatazami. Sasa lakini badala ya kuliandika lile kosa ukaniandika mimi, wewe lengo lako si kosa, lengo lako ni nani? Ni mimi. Na mimi haina maana ukinirekebisha mimi kama mimi. Wengine mimi apenda kheri awapendea kheri watu, na apenda kurekebisha apenda warekebishe watu, na hakuna kosa linafanywa na mtu mmoja. Waswahili wanamsemo sema tuko wengi lakini hatujuani, si ndio?
Tuko wengi lakini hatujuani. Sasa lile kosa pengine tuko wengi tulikosea kama lile, lakini ukaposema marekebisho juu ya Izudini, mtu anasema haya marekebisho ya Izudini mimi hanihusu, lakini unasema marekebisho juu ya kusoma Qur'ani makosa, mtu atataka kuangalia yasomwa vipi Qur'ani makosa, pengine na mimi nakosea. Sijui mmeniona tofauti hapa. Wazee wetu zamani walikirekebishana kwa njia ilikuwa mzuri sana. Humsikii mtu akimsema fulani wala fulani, yeye anakuja analizungumzia kosa, wala hana haja ya kuweka sauti. Lao mtu atasema hivi atakuwa amesema makosa. Lao mtu atakuwa amesema hivi, awe yoyote amesema, hata yule ambaye kwamba amerekebishwa akisikia hapa atasema jaza Mungu amjazi kheri. Simuliona mimi kuna clip nilitoa ya kumshukuru alionirekebisha na ikawa ndio da. Lakini na mimi ningekuwa wewe na wewe unafanya hivyo. Alhamdulillah, wewe angalia Ramadhani hii mpaka leo hujasikia clip yake. Ndugu yetu Muhammad Bachu, Mwenyezi Mungu amzidishie kuangalia ya muhimu. Nimeona clip yake yote mara hii. Ramadhani ya moja jana ilikuwa namna hii, lakini mwenyewe ameona hayana maana. Keti huyu mfanya hili, wewe angalia, qulillaha thumma dharhum fi khawdihim, wewe sema ya Mungu kisha waate walimwengu na yao. Sasa wewe usiingilie kwa na yao. Na huu ndio msimamo utakiwao. Mtume swalla sallam alikiangalia namna gani atawarekebisha masahaba zake, ama wale wengine wale alikuwa hana hamu na wao. Na nyinyi msiwe na hamu, hawa usema hili, hawa usema hili, asema hili. Wewe angalia pale unapopaamini, shikamana napo. Pale unapowaona hapa ni sawa, shikana napo sawa sawa. Hata huyu anasema hili, unasema hili, wewe amini ni sawa. Wajua sisi pia na sisi wafuasi bado hatunakuwa na imani ya sawa. Hebu nikwambie, wewe ukaona clip imeandikwa uongo wa Qur'ani, wewe kama Muislamu utaingia kuangalia clip hiyo? Mpaka ukiingia utaamini kama Qur'ani ina uongo au haina? Utaamini au haiamini? Wakati mtu anapoandika jina lako, ukweli au ukweli uongo wa kuwa fulani ni mwanamume kweli, na umeona jina lako pale limeandikwa, utaingia kuangalia? Ukiingia kuangalia, maana yake wewe una shaka, huna shaka na wewe mwenyewe? Lakini mimi nina hakika ni mwanamume, watoe kwenye magazeti yote uongo wa kuwa Izudini mwanamume, mimi hainijalishi. Kwani mimi mume wangu nitaka kuthibitishwa kwenye magazeti? Kama haniamini na niozeshe dadake, angalia. Kwa hiyo kuna vitu mwanzo lazima ujiamini wewe mwenyewe. Ukimwona mtu zingine taka kuangalia radi, kuna radi gani? Hoyo bado hajui mwelekeo wake, pia aelekee. Ukiona gari mara imepita huko, mara jua huyo amepotea, hajui, hajaijua, lakini ajua mimi naenda mahala fulani, akitoka huyo moja kwa moja. Sasa wewe angalia msimamo wako, wewe uko wapi? Basi ndugu zangu maibadhi, nawaomba msiingie huku tulioko sisi, huku hata sisi wenyewe turushane kwato. Ingawa mimi hutonipata, alhamdulillah, mimi ndo gonge vichwa lema, fanya radi, niite shekhe wa kila mahala, shauri yako, mimi nitakuata tu, mimi naangalia sofu yangu, mimi muhimu nimridhishe Mungu, na ukinikosoa mimi nafurahi na niko tayari kurudi kwa watu kuambia kweli hapa, lakini iwe ni kweli umenikosoa, si kwa hawa. Lakini mmoja tu hupoteza watu. Sasa wewe uje huyu poteza watu, uliingia nini huko? Hela kuna mtu aende aseme mimi nimekwenda disco kwa kuangalia wanawake ukata vipi viuno, tutakutia mboko shenzi wahide. Yaani wewe hujui watu ukata vipi viuno, ati hapo nitakwenda kuhakikisha. Wewe mimi upoteza watu, upataje ukaja kuangalia klipu zangu? Hebu wewe kupa mimi huwezi kunipata nimekwenda kuangalia klipu za ambaye kwamba na hakika huyu hana maana. Ila akinitaja mimi wallahi nitaingia, lengo sina madhumuni yote, niangalie ni kweli ama ni kweli, nitarudi nyuma. Si kweli nitamwatia mwenyewe, hainidhuru kitu mimi, hainidhuru kitu. Wewe umeona Mungu watu, huyu usema hili usema hili, Mungu kimya. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukanwa, wamemwambia mkichaa, umeona Mtume akijibu? Nabii Allah Hudi walipomwambia kwamba inna lanaraka fi safaha, aliwajibu wa ya qaumi laysa bi safaha, mimi si mjinga. Alijibu, lakini Mtume Muhammad alijibu hana wazimu.
Alijibu si mchawi? Mungu ndo amemjibia, wama sahibukum, Mungu ndo akamjibia. Na siku zote anayejijua hajibu, anayejijua. Ukisikia mtu amekuja kwambia we mkichaa, mimi mkichaa, yaani mkichaa kama ulikuwa si mkichaa ungejibu mimi ni mkichaa. Shibu pale, karibuni sana, wakati wowote mwataka hutuba ya Ijumaa, mwataka darasa za kawaida, mwataka tuwapangie, tutawapangia. Jazakumullah khair, Mungu awabarikie na nyinyi mliohudhuria na sisi. Mungu awape kila mmoja, Mungu ampe kwa haja yake. Mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake. Mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Mwenye madeni Mwenyezi Mungu amsahilishie kulipa madeni yake. Asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi ya halali. Na mwenye kazi Mwenyezi Mungu ambarikie katika kazi yake. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afya. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Waliokuwa ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, na mwenye mmoja ataka wawili Mwenyezi Mungu amjalie apate wawili, mwenye wawili ataka watatu Mungu ajalie apate watatu, na mwenye watatu akitaka wanne Mwenyezi Mungu ajalie apate wanne. Wala takunil khamisa fatahlika, ama watano hakuna ruhusa. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi tukifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.